La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatumaini ya kwamba u mzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ni wakati na wasaa mzuri tena ambao Mungu amependa tuzungumze maneno mawili matatu. Yote ni kwa ajili ya faida yangu mimi na wewe, lakini pia yote ni kwa sababu ya kujengana kwa ajili ya maisha yetu ya uchaji wa Mungu au maisha yetu ya utauwa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa sababu ya maendeleo yangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi, lakini pia nisikose kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makubwa na ya ajabu ambayo anazidi kutukirimia kila itwapo leo. Na leo ninakuja na title ambayo inasema ya kwamba nabii ama mtumishi wa Mungu wa kweli huanza kwanza kuona dhambi ya mtu, wala sio mambo mengineyo, ikiwemo ni mafanikio na maneno ya kufarijiana. Nasema title inasema nabii wa kweli ama mtumishi wa Mungu wa kweli kwanza kabisa huanza kuona makosa ama dhambi ya mtu. Isipokuwa manabii wetu wa sasa ndio ambao wanaanza kuona wachawi wako na pia wanaanza kuona nani aliyekufunga, na pasipo kujua nini kilichofanya aliyekufunga akufunge. Sasa mimi niseme kwamba shetani waga avamii. Shetani anafuata haki. Ninaposema shetani anafuata haki, maana yangu ni kwamba shetani anakuja na kujaribu kufanya kazi mahali ambapo kuna mtu aliyeamua kuiasi sheria ya Bwana ama sheria ya Mungu. Kwa hiyo ukiishi kwa kujaribu kuishi kinyume na neno la Mungu, wewe fahamu unafungua mlango mkubwa wa ibilisi kukutumia. Iwe iwavyo, kataa ama kubali, we fahamu unatengeneza mlango mkubwa wa shetani kukutumia. Sasa nipitie Biblia takatifu katika kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya, sura yake ni ya 59. Nisome mistari yake mitatu, wa kwanza mpaka wa tatu. Nasoma kitabu cha nabii Isaya sura yake ya 59 na mstari wa kwanza mpaka tatu. Biblia inasema, tizama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa maovu, kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Nabii wa Bwana Isaya anaambia taifa la Israeli ya kwamba ninyi mnalia na kulalamika kwamba Mungu hatuoni, Bwana hatusikilizi. Yeye anasema kwamba tizama, mkono wa Bwana si mfupi hata ukose kutusikiliza, na jicho lake hata likose kututazama. Lakini kuna kinachozuia. Ndio maana nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu wa kweli aanze kukuambia mchawi wako ni fulani. Mtumishi wa Mungu wa kweli Aanzi kukuambia adui ni fulani. Mtumishi wa kweli aanzi kukuambia kwamba Mungu sijui mara funga, endelea tu kuomba, sema hapana. Mtumishi wa Mungu wa kweli anaanza kwanza kuangalia nini kilichoingilia kati ya wewe na Mungu. Akijua hiyo sababu, kukufungua na kukusaidia itakuwa ni kazi nyepesi. Sasa watu wengi kwa sababu ya kutaka urahisi, watu wengi kwa sababu ya kutaka ulokole ambao ni kama vile ni mwepesi hivi, unakuta watu hawataki kujua kitu gani ambacho kimemkimbiza Mungu kwenye maisha yao. Wao wanachotaka waende mahali atokee mtu atakaye prophesy, atokee mtu atakayeona sababu ya wewe kutokuolewa, atokee mtu akwambie sababu ya wewe kutokufanikiwa, atokee mtu akwambie sababu ya wewe kuwa maskini. Na wanaotokea kwa sababu na wenyewe sio manabii wa Mungu, ama hata kama ni manabii wa Mungu hawajui, kwa sababu wanatoa unabii kwa propaganda, wala sio kwa kufuata kanuni ya Biblia. Mchawi wako ni fulani, bibi yako, mzee wa babu, mzimu wa bibi, mzimu wa shangazi. Lakini Biblia inatuasi nini? Biblia inasema ya kwamba maovu yetu ndiyo yanayotufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu ambalo naomba ufahamu, haufarakani na Mungu bure tu. Mungu sio kichaa kana kwamba akuchukie kwa sababu tu alitaka tu kukuchukia, wala shetani sio kichaa eti akuvamie tu kwa sababu anajisikia kukuvamia, bali Mungu anakuwa mbali na wewe kutokana na machafu ambayo unayoyatenda, na shetani anaamua kukusogelea kutokana na wewe utakavyokaa sana mbali na Mungu. Ninataka nikwambie, hakuna mwanadamu utakayekaaga kati siku yoyote. Yaani ukisema kwamba mimi sitaki kwenda kanisani, utabaki nyumbani kufanya vingine. Ukisema mimi sitaki kuwa Mkristo, wala mimi sitaki kuwa mtu ninayeamini vya Mungu Mungu, utakuwa ni mtu unayeamini vya shetani shetani. Ndio maana hakuna mwanadamu aliyopo neutral. Yaani alimadamu utatoka kwenye dimension ya Mungu, utajikuta automatically umekuwa kwenye atmosphere ya shetani. Ukikataa kusema kwamba mimi sitaki kuokoka, mimi niko busy, utajikuta vitu kadha wa kadha ambavyo umeanza kufanya vimekuwa kinyume na Mungu. Navyo vikiwa kinyume na Mungu moja kwa moja vinakuwa sawa sawa na mapenzi ya shetani. Sasa Biblia inasema kwamba matendo yetu ndiyo yanayotufarakanisha na Mungu. Wanadamu wa sasa, hata tunapokutwa na athari, hatuanzi kujioji kwa nini. Tunaanza kulaumu, tunaanza kutafuta mchawi. Lakini ninataka nikwambie, huyo mchungaji wako angekuwa wa kweli, angeanza kwanza kukuambia sababu ya wewe kutokuwa tajiri, ulikosea wapi, sababu ya wewe kutokuolewa ni nini. Mtumishi wa Mungu wa kweli anaanza kuona dhambi na makosa ya watu, wala haanzi kuongea vitu vya ajabu ajabu. Kuna wahubiri ambao ni wa motivation speakers, ni wahubiri ambao wana maneno mazuri, maneno ambayo yanapendwa, yana sound vizuri, lakini ndio wahubiri hao ambao asilimia kubwa wametuumiza. Wahubiri ambao wana maneno mazuri tunayapenda, wana maneno ya kutufariji ndio, lakini ndio wahubiri hao hao wanaotuumiza. Kwa nini? Kwa sababu hata kama wana maneno mazuri, kuhubiri vizuri sio kuongea maneno mazuri. Kuhubiri vizuri ni kuongea maneno hata kama yatakuwa ni kero kwa mtu, bali yanamfungua mtu mahali. Hata kama yatakuwa ni makali, bali yanamfanya mtu fulani aache kujichua. Hata kama yamekuwa ni maneno makali, yamemfanya mtu fulani kutokuwa mzinzi tena. Hayo ndiyo maneno ya Mungu. Sikia kwenye kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ya Yeremia sura yake, Maombolezo sura yake ni ya 2, Na mstari wake wa 14. Nisome Maombolezo ya Yeremia sura yake ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema, manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu za kuhamishwa. Unasikia hiki kitu hiki? Yeremia mmoja kati ya manabii anawaambia wana wa Israeli, anasema hamna, kuna manabii ambao walitokea, walitoa unabii kwa ajili yako, lakini huo unabii ulikuwa ni unabii wa mchongo, wala hawakufunua sababu ya kuhamishwa kwako, wala hawakuongea sababu ya kufukuzwa kwako, bali wameona maono ya ubatili na upumbavu, bali wameona mambo ya ajabu, mambo ambayo hayakustahili wao kuyaona. Hapa alikuwa anaongea na binti wa Yerusalemu. Mara kadhaa Biblia ilipozungumzia kwa habari ya binti wa Yerusalemu, ilimaanisha moja kwa moja taifa la Israeli. Kwa hiyo ukianzia juu utakuta anaongea na binti wa Yerusalemu ambao ni taifa lake takatifu ama taifa la Israeli. Anawaambia hivi, sababu yenyewe kuhamishwa kutoka Misri, ami kutoka Kanani kwenda Misri, sio kwa sababu labda mmeonewa. Hapana, hawa manabii wenu wangewafunulia uovu ambao mlioutenda mpaka mkajikuta mmehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo tu kwa mfalme Nebukadneza, wanaendelea kupigika, lakini hawajui shida ni nini. Bwana Yesu aturumie sana. Tatizo ni moja, tunapenda Yesu kutabiriwa, lakini tunapotaka kutabiriwa na manabii na wenyewe wanajua fika, wanadamu wakishawaambia makosa yao watachukiana moja kwa moja. Kwa hiyo wanaamua kutoa unabii wa upumbavu. Yeremia anasema wanatabiri ubashiri wa upumbavu. Mimi nisema nini hapa? Ndio maana mnajazana kwenye makanisa ya mitume na manabii. Nataka unifungue nipate mume. Hujaacha uzinzi bado unataka mume. Hujaacha kuvaa vibaya bado unataka mume. Hujatulia bado unataka mume. Huyo nabii angekuwa wa Mungu asingelianza kukuambia toka pepo, hapana. Angekuambia kwanza ndio unataka mume, lakini kanuni ni 1, 2, 3, 4, 5. Lakini sasa kwa sababu na wenyewe ni manabii ambao wameshavurugika, asema kweli na mimi nimeona bibi yako ndo anakuchezea, lakini leo nakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Hamna, hakuna Yesu mganga wa kienyeji kama huyo. Ameshasema kwenye Isaya ile 59 ile, anasema hivi, maovu yetu ndiyo yanayotufarakanisha na Mungu. Mimi nataka nikwambie, asilimia kubwa ukiona mwanadamu ana struggle, jambo la kwanza ujiulize, kama tu sio mwanadamu wa haki, wewe jua kinachomtatiza sio kingine bali ni dhambi yake. Najua hapa mtakataa wewe, msema hapana mtumishi, kuna matatizo tunaonewa. Mungu anajaribu wenye haki, ajaribu waovu. Kwa muovu hakuna jaribu, kwa muovu kuna pigo. Sasa kwa sababu kuna manabii ambao wapo, ndio maana wengi mnakimbia kwenye makanisa ambayo mnaambiwa maovu yenu, mnakimbilia kwa mitume na manabii ambao huko huwezi ukaambiwa makosa yako. Nimeanza kuwafuatilia na kuwasikiliza manabii wengi, natamani kujua kama labda kuna yeyote atakayemwambia mtu kwamba ndio hapa umekwama ni kwa sababu ya pale. Unakwenda kwa nabii kuombewa utajiri, kazi hutaki kufanya. Mungu atoi vitu kama mganga wa kienyeji. Mungu ni mzee wa kanuni. Ukitaka kukataa kwenda kikanuni, wewe jua tu kufanikiwa kwako sio jambo jepesi. Na ninaposema kufanikiwa sijamaanisha kuwa na vihela vingi. Nasema tu wewe kuwa na vitu ambavyo utarizia. Uvivu wa wanadamu wengi mnakimbilia huko. Nabii niombee, nimekosa mume, nimekosa mke, mara nimekosa hiki.
Ndio maana hata kama mkienda kuombewa, kuna baadhi yenu mnapata hivyo vitu, lakini sio vya kudumu. Ni kwa sababu sio target ya Mungu. Haikuwa moja kati ya plani ya Mungu kukupa hivyo. Anasema hivi, hawa manabii wangekuwa wa kweli, wangeona dhambi yako, ndipo hapo wangelikufungua kufungwa kwako. Sikiliza hapa nikurudie tena. Manabii wako wameona maono ya ubatili kwa ajili yako, wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako wapate kurudisha kufungwa kwako. Ipo tumeielewa? Manabii wako wameona ndiyo maono ya ubatili kwa ajili yako, wala hawakufunua uovu wako ili wapate kurudisha kule kufungwa kwako. Mimi nataka nikwambie, hakuna kufunguliwa kokote utakapofunguliwa kama hutopenda kujiuliza kwa nini. Na nabii yoyote ambaye unatabiria mtu muovu kwamba atafanikiwa, wewe sio wa Mungu. Ndio maana akina Suguye, akina Mwamposa, akina sijui Joe Devi na wengine wengine wengi, kaka binti Karema na tunabii wengine wengine, mimi naona tu nyie wote wa mchongo, kwa sababu nabii wa kweli huanza kuona uovu, huanza kukemea dhambi. Anasema katika kitabu cha Yeremia 23:23 kwamba manabii hao mimi sikuwatuma, ila walitoka wakaenda wakaanza kutabiri, wakaanza kutoa unabii. Jambo moja tu ambalo ujue, Mungu alipoumba mwanadamu kwa mara ya kwanza, hapakuwepo nabii, hapakuwepo mtume, hapakuwepo mtumishi. Mtumishi alikuwa ni yeye mwenyewe tu, Adamu, kwa jinsi alivyokuwa anafanya zile kazi za Mungu. Watumishi wa Mungu walianza kuonekana baada ya dhambi. Ndio maana utakuja kukuta watumishi wa Mungu wameanza kuonekana. Akina Nuhu, yule ule wakati wa Nuhu, dunia ilipochafuka sana, Nuhu akaanza kuonekana. Na tokea hapo na kuendelea utawakuta watumishi wamejaa. Kwa nini hawakuwepo kwenye Mwanzo 1? Kwa nini hakuna watu ambao wametumwa? Mtumishi yoyote wa Mungu uliopo chini ya hili jua, kazi yako kubwa ni kuona uovu wa watu. Isingelikuwepo dhambi, sisi tusingelikuwa tunaongea. Sasa tutaongea nini? Si watu wote wako vizuri na Mungu? Tungebaki tu kula na kunywa. Ndio maana mbinguni hakuna injili. Kwa sisi tungekuwa watakatifu, tusingelijisumbua kwanza kuhubiriana injili hizi. Lakini kwa nini tunahubiri? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya wanadamu wenye kujichafua. Kwa hiyo ukitokea wewe unayejiita nabii, unakaa unatabiri upumbavu na ujinga, ili hali unajua watu wanakufa na dhambi, wewe jua tu unamsaidia shetani kuwadhubaisha watu. Nimekuambia mbinguni hakuna injili kwa sababu wote huko juu ni watakatifu. Hapa duniani tunatakiwa tuambiane namna ya kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu siku moja tukarisi. Lakini wametokea manabii wa uongo ambao hawataki kufunua uovu kwa sababu watu watakimbia. Sasa mimi hapa siongee na manabii, naongea na wewe ambaye bado mzigo wa dhambi unakulemea, lakini bado wewe umebaki muumini wa nabii. Nabii hana mbingu. Nabii hana mbingu, mtume hana mbingu. Biblia inaniambia mbingu ni mbingu za Mungu. Hata waliohubiri injili zamani bado walibaki wanapambana kuitafuta hiyo mbingu. Ndio maana Paulo lilisema, nisije nikawahubiri watu injili mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Ninachotaka hapa ufahamu ni kwamba mtumishi wa kweli, mchungaji wa kweli, nabii wa kweli, mtume wa kweli, mwalimu wa kweli huwaelekeza watu kutoka katika maisha ya dhambi. Kama upo tu kwenye kanisa lolote, wewe kazi yako unavaa vyote unavyotaka, mwaka kanisani, unaishi unavyotaka, miaka kanisani, ubadiliki, wewe jua tu upo kwenye kanisa, upo kwenye kanisa la mtu ambaye anawatega watu kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Ngoja nikusomee maandiko hapa. Nikusomee kitabu cha Zakaria. Zakaria sura yake ni ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema, basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni nami nitawarudia, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Narudia tena. Basi uambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Huyu ni nabii. Hakuna cha unafanikiwa kwa watu waovu. Hiyo unaitoa wapi hiyo? Kwenye andiko gani? Unabarikiwa mwaka wa kung'aa, mwaka wa kutoka. Achana na hiyo bana. Wanaokwenda kwa Suguye kila mwezi, mwezi wa kufanikiwa, mwezi wa kutoka, kila mwezi ni mwezi wa kutoboa, kila mwezi ni mwezi wa kutoka, ila ni mwezi huo huo bado watu wanabaki. Nimeshaongea mara kadhaa, kutoa pepo mchafu kwenye maisha ya mtu sio kumwangusha mtu chini mweleka. Kutoa pepo mchafu kwenye maisha ya mtu ni kuitoa tabia mbaya iliyokuwa inamsumbua mtu. Wanadamu tuna elimu potovu sana sana, yani kiasi kwamba ukisikiliza unasema Mungu, sisi tunakwenda wapi? Sisi tunakwenda wapi? Sisi tuna elimu potovu sana. Wiki unaangushwa pepo, next week pepo, ile nyingine pepo, ile nyingine pepo, mwisho wa mwezi pepo. Sio amna, Yesu hajawahi kufanya kitu kama hicho. Vinginevyo hao waganga wa kienyeji hawa na vile vinaona naona naona naona. Bwana amna, Bwana angekuonesha wewe, Bwana angekuonesha maovu ya watu. Bwana angekuonesha maovu, kwa sababu watu unaoishi around nao ni dhambi tu zimejaa. Ila wewe Bwana akikuonesha hakuoneshi maovu. Anachokuonesha wewe ni wanakwenda kufanikiwa. Mungu hamfanikishi kila mtu wa kila aina kama unavyojua wewe. Tena nasema ya kwamba mtumishi yoyote wa kweli, nabii yoyote wa Mungu huanza kwanza kuona maovu ya watu, wala sio maneno mengine ya ajabu ajabu. Na hii nataka niwaambie watu wote ambao mnashiriki kwenye makanisa ambayo hamgusu kwenye maovu yenu, mimi nataka niwaambie, huyo mchungaji hawatakii jema, huyo nabii hawatakii mema huyo. Mimi nakuhakikishia na mbele za Mungu, kama upo tu kwenye kanisa na mwaka unaenda, miezi inapita, hamji kukemewa makosa yenu, mnavaa vibaya mkemewi, mnaangalia video za ngono hamkemewi, mnazini hamkemewi. Mimi nataka niwaambie, huyo mchungaji hawatakii mema huyo. Huyo hawatakii mema huyo. Haya makanisa yetu ya kuelekezwa tu mbinguni. Mimi nakwambia huyo hakutakii mema huyo. Unazini ajali, unabeba mimba ajali, unabebeshana mimba ajali, anachojua tu ni kukufunga na kukufungua. Mimi nataka nikwambie, hawatuwazii mema. Sina mengi. Ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.